Waraka wa Yakobo. Tumefika Yakobo 3. Huwa sipendi kwanza kusoma neno kabla mtu hajafika, si vizuri. Tumefika Yakobo 3, iko New Testament, tusiende kuitafuta Mwanzo. Yakobo 3, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua kuwa mnapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake kama lijamu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mili kwao wote. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua kwamba mtapata hukumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu, Paulo anatutia moyo, anatuambia kwamba tusiwe walimu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha Paulo alipolitembelea kanisa ambalo Yakobo alikuwa akihudumu wakati ule, alikuwa akihubiri, watu wa kanisa lile wakakutana na watu ambao walikuwa wanawapa elimu ambayo hailingani na mambo ya Mungu. Walikuwa wanafundishwa mambo ambayo hayapasi Mkristo kwenda kama katika wokovu wake. Ndiposa Paulo akawa analikemea kanisa la Yakobo, akaambia, tafadhali dada zanguni, tafadhali watoto wadogo, tafadhalini vijana, basi angalieni kusije kukainuka walimu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna walimu wengi, naweza kuwa na tatizo, kaambiwa nenda kwa mganga, leta mbuzi mweusi, huyo ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaambia kwamba angalieni kati yenu sije ukainuka walimu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hilo kanisa kuliinuka walimu ambao wanafundisha mambo ambayo hayapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiangalia hivi sasa kuna makanisa ambayo watu wameingia, wanaambia ukija humo ndani wanawake wasizungumze, hakuna kusifu, hakuna kuomba, sijui wanafanya nini, kwa sababu humo ndani kumeingia walimu wengi.
Amen.
Na hapa Petero, Yakobo anaambiwa na Paulo, angalia hapo katikati yenu sio kainuka walimu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu anaendelea kusema kwamba maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia mwili wake wote kama kwa jilamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa kwamba kila mtu hujikwaa, kila mtu hukosea, lakini Paulo anawaambia, wajua Paulo alikuwa anakazania sana neno ujitahidi usije ukapatikana patikana kwa makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa anakuambia mahali kwengine, nilijitahidi nikapiga vita vyema hata nimemaliza mwendo wangu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana katika hii safari ya kwenda mbinguni, katika huu mwendo ambao tumewaza, humo katikati kuna kujikwaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa yanaweza kuja yakakufanya ukajikwaa. Majaribu yanaweza kuja yakakufanya ukajikwaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhoruba na tufani nyingi zinaweza kuja zikakufanya ukapungukiwa na imani. Lakini Paulo analitia moyo kanisa la Yakobo, anawaambia kwamba jitahidini sana msije mkajikwaa katika kunena nena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi wa Kristo tunapozungumza tunafaa tunene maneno mazuri. Ukiangalia Paulo anasema mahali pengine, sisi ni barua, inatupasa tusomeke vyema na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo alikuwa anaangalia mambo ya kuzungumza. Je, unapokaa unaongea kama Mkristo? Je, unapotembea unakaa kama Mkristo? Kule nyumbani kuna wimbo huwa anawimba kwamba ukiangalia hata matendo yao yanapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia hata kuongea kwao kunapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee. Inasema na awezaye kuzuia na mwili wake wote Awezaye kuzuia na mwili wake wote kama jilamu. Angalieni, twaitia jilamu katika vinywa vya farasi ili wamtii hivi, twageuza mwili wake wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anajua farasi. Bwana Yesu asifiwe. Farasi, wakati yule mtu anayepanda farasi, kuna kitu huwa anafungwa hapa kwa mdomo, alafu kama ule farasi unataka uende hivi, unamshika hiyo kitu, anaenda ile direction ambayo unataka uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaambiwa kama sisi maneno yetu tuwe watu kama ambao wametiwa hilo jilamu. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni, angalieni tena, angalieni merikebu ikiwa ni kubwa kama nini, na huchukuliwa na upepo mkali, ukigeuzwa usukani mdogo sana, kokote unakoazimia kwenda kama nahodha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa uangalie ile meli. Meli ni chombo kikubwa, lakini upepo mdogo unasukuma meli kutoka Amerikani mpaka inaingia bandarini pale poti. Unapata mchele, unapata kama ni ngano, unapata kama ni materials zimeletwa kubwa kubwa, zinaingia pale pole poti na inapakuliwa ikienda kama ni Uganda, ikienda kama ni Tanzania, lakini imesukumwa na nini mpaka ikafika? Ni upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa uangalie wokovu wako. Je, majaribu yanayokuja utakuwa kama meli pale baharini? Wakati mawimbi itakapovuma, utasimama na wokovu wako uelekee katika hiyo safari ya kwenda mbinguni, ama utageuka ukimbizwe na mawimbi? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho naye ameleta ufunuo mwingine wa maajabu sijaipata mahali kwengine nikihubiri hili andiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ile meli, kila mtu anajua meli. Bwana Yesu asifiwe. Meli hiyo inasukumwa na upepo mdogo na inafika. Je, wokovu wako majaribu yanapokuja utakuwa kama hiyo meli? Meli yangu baharini, mawimbi ni mengi. Kama mnajua wimbo, mnaimba hata kwa Shake FM. Meli yangu baharini, mawimbi ni mengi, lakini nahodha wangu ni Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, hali zinapoinuka, tufani zinapovuma, bahari inapochafuka, majaribu yanapozidi, utakimbia huu wokovu ama utasimama kama ile meli useme? Meli ikipakiwa mzigo kutoka pale Marekani, inaambiwa ule wa kuendesha ile meli anaambiwa hizi ni michele zimelipiwa na watu wa Uganda. Kwa hivyo kule Uganda ule mkuu mbinguni, huko hakuna magonjwa tena, huko hakuna kulia tena, huko hakuna kuteseka tena, huko hakuna chochote, huko ni furaha, furaha, furaha. Utamwona Petero, utamwona Elia, utamwona Enoko, utamwona Esta, utawaona na wengine huko juu katika hiyo bandari ambayo tunangojewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi. Sijui wewe tumefananishwa na meli, sijui wewe unabeba nini huko ndani, sijui wewe meli yako imebeba mzigo wa maombi, omba kabisa. Sijui meli yako imebeba uimbaji, imba kabisa. Sijui wewe meli yako imebeba kufagia kanisa, fagia kabisa. Sijui wewe meli yako ya kutembelea wenzako ukiwatia moyo, endelea kabisa. Maana kuna mahali dereva anakuandalia, dereva anakuandalia, kila uchao anatengeneza, kila uchao anakuandalia, ukaenda ukaketi naye, ukaenda ukamuone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tena unajitia moyo.